Mwakasege msalabani. Kila mtu atamke kwa sauti. Mwombee mtumishi wa Mungu Mwakasege kwa sauti yako, nyoosha mkono huko huko aliko. Ombea vikundi vyake vyote vya maombi. Ombea wachungaji ambao anafuatana nao, mwombee mke wake pamoja na watoto. Mwombee anaposimama ile saa 10 na sijui ni saa 10 au saa ngapi. Hebu mwombee tu. Utakapomwombea na Mungu atazidi kukuinua. Pandishe msalabani, mwambie Mungu ampe upako, mwambie Mungu ampe nguvu ya kufungua wale watu. Mwombee Christopher Mwakasege. Sauti yako tu. Utakapowaombea na ndivyo utakavyojibiwa wewe. Ina maana siku ya leo hautatoka kama ulivyo, kwa sababu umetamka kwa sauti yako, basi Mungu naye atarudisha mema kwako.
Kwa namna ya ajabu kabisa, maana wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu.
Ndiyo, omba tu kwa sauti, muombee pamoja na mkutano wake
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, neema yako na nguvu zako, Baba, zikamwatamie kwa namna ya ajabu kabisa, maana wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu
kwa sauti tu, mpaka nikwambie basi. Muombee kabisa uzima, mzingire, ndiyo, kwa sauti yako. Haya, muombee maombi ya baraka, muombee maombi ya baraka, ili kila atakaponyoosha mkono wale watu wabarikiwe, ili wapate kumjua Mungu. Kama una hila naye, muombee tu. Ndiyo, muombee mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege, muombee tu. Nyanyua mikono yako, mikono umeiweka chini, nyanyua msalabani, mwambie Mungu, muinue mtumishi wako, mwambie Mungu, mbariki mtumishi wako, atakaponyoosha mikono wale watu wapate kubarikiwa. Ndiyo, haleluya. Amen. Angalia, atavunja kiti hicho mama, atavunja hicho